Hiki ni kipindi cha Vuka Yordani kinacholetwa kwako na mtumishi wa Mungu, Askofu Mkuu wa Makanisa ya Grace Evangelical Church of Tanzania, Askofu Elibariki Sumbe, akikuletea mafundisho ya neno la Mungu, maombi, unabii, kufunguliwa, shuhuda, maombezi na injili iliyojaa nguvu za Mungu, ishara na uponyaji. Yote ni katika kipindi cha Vuka Yordani. Karibu tumwabudu Mungu pamoja ili ujengwe kiroho.
Nataka kusema ujumbe mfupi. Nataka kuongelea kidogo misingi ya Mungu, na moja ya msingi baada ya Mungu kumfungua mtu. Elewa, watu wanafungagwa katika ulimwengu wa roho, wanafungwa fahamu zao za kiroho. Mtu akifungwa ufahamu wake kiroho, hata kama ni mwema, hata kama amejaa Roho Mtakatifu, kama hajafunguliwa, mtu yule anakuwa mtumwa wa yule aliyemfunga kiroho. Unanielewa? Mtu mmoja anaitwa Yusufu. Ni mtu ambaye amejaa neema ya Mungu tangu utoto wake. Tunaona tangu utoto kwa sababu Mungu alimpa maono, alimpa ndoto tangu utoto. Hata wakati wa kuzitafsiri ilikuwa hazijui. Lakini baba yake na mama yake na ndugu zake wakatafsiri yale maono, kwa sababu kazi ya kutafsiri ni ya Mwebrania, sema ya mtakatifu. Haleluya. Kwa hiyo tunaona Yusufu pamoja na kwamba alipewa maono tangu utoto, na baadaye mapito ya safari yake ili afikishwe na Mungu kwa ajili ya kufikia kilele cha zile ndoto ama yale maono ama ile vision. Matokeo yake tunaona ya kwamba alikamatwa, akawekwa ndani, akawekwa gerezani baada ya mitiririko mingi sana ya mapito. Lakini pamoja na kwamba hakumtenda Mungu dhambi, na Mungu bado alikuwa anamtumikia, na Mungu anamtumia kisawasawa hata gerezani. Watu wengi alitafsiri ndoto zao na akawasaidia kiroho, wakatoka kabisa, na akawatabiria wakatoka, lakini yeye hakutoka. Kwa nini? Kwa sababu amefungwa kwenye gereza. Mungu yuko pamoja naye na Mungu anajifunua, lakini yuko gerezani. Sijui kama unaelewa. Mpaka pale ambapo Mungu alimtuma mtu tena, baada ya Mungu kumwotesha mfalme wa nchi ndoto ambayo akakosa mtafsiri, akataabika sana. Mwisho anaambia unahangaika nini? Kuna mtu anaitwa Yusufu Mwebrania, yuko gerezani. Alikuwa kwa mkuu wetu wa majeshi anaitwa Potifa. Alikuwa mfanyakazi, sijui kabaka, sijui kasingiziwa, hatujui, lakini yuko gerezani. Biblia haituambii ni miaka mingapi. Lakini pia sasa mkuu alituma watu kwenda kumfungua mkuu wa watu. Yusufu ni mkuu wa watu, mwenye maono ya kutawala, lakini yameshindiliwa, yamezuiliwa. Haijalishi ulipita kiasi gani, kwa muda gani, shida kiasi gani, hujapata uzao gani, faraka ziko kwenye familia kiasi gani. Sikiliza, usimwangalie Sumbe. Sumbe ni chombo. Mimi nina agizo la Mungu. Utaona familia zitashikamana, utaona watatafutana, utaona watu wataacha uchawi, watakwenda makanisani na irizi zao watumishi watazichoma. Utaona Singida inageuka, utaona mazao yanayogundulika na watu wanalima na wanafanikiwa. Utaona watoto wetu wanasoma na wanashika nafasi. Utaona mambo ya ajabu, kwani Mungu anaambia anaijilia Singida. Uamsho unaenda kutokea Singida. Sema amina kama unanielewa. Uamsho maana yake nini? Uamsho maana yake Roho wa Kristo anapojifunua katikati ya watu wa Mungu. Ndio maana ya uamsho. Roho wa Mungu ambaye anatoka kwa Mungu, anapomwagwa, anajifunua kwa watumishi, anajifunua kwa kanisa. Nataka nikwambie, wanaongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Roho wa Mungu analeta nguvu zote, analeta na macho ya kiroho, analeta na ufahamu, analeta na hekima, analeta na kibali, analeta na baraka. Anakuambia hivi, huu ni mwanzo mpya, hii ni baraka mpya. Hakuna mchawi atakayekuua tena kwa uchawi wewe. Walizoea, lakini hapa ni kiboko yao. Yesu aliyefufuka ni kiboko yao. Sema amina. Kwa sababu hiyo yanakwenda kutokea, yanakwenda kutokea wewe. Sema amina. Sasa nisikilize ujumbe mfupi. Nataka niongelee moja ya ufunguo ama msingi wa Mungu aliowacha kwa mtu akisha Funguliwa fahamu zake. Ukisha kufunguliwa ufahamu wa rohoni, sio wa akili ya damu na nyama. Akili ya damu na nyama, watu wamesoma vidato mpaka vya juu, wameenda mpaka vyuo, wameenda mpaka nje ya nchi, wameleta elimu mpaka ni madokta. Lakini nataka nikwambie hivi, pamoja na hayo, ukiharibiwa ufahamu wako wa kiroho, hizi doctrine zingine, elimu zingine, degree zingine haziwezi kukusaidia, maana kuna kizuizi pale juu. Sema amina. Sema amina kama unanielewa. Lakini ukishafunguka, maana kufunguka maana yake ni Mungu ametangaza anga limefunguka. Na kwa sababu anga limefunguka, nataka nikwambie ndio maana siku mbili walijaribu kuja kwa mikiki mikiki yao. Wakasema haka tutakamaliza, fulani tutamaliza. Oh, wamerudi na aibu zao. Wamerudi na aibu zao. Wachawi na shetani na majini na mapepo yanaonea mtu yule ambaye macho yake yameshatobolewa tobolewa kama Samson. Lakini macho ya rohoni yakiwa safi, sauti ya Mungu ikiwepo, Roho Mtakatifu akiwepo, nataka nikwambie utatesa kwa zamu, utatesa kwa zamu. Woo! Hallelujah. Sasa wiki moja iliyopita nikiwa madhabahuni nikasikia Mungu anaambia kuna mtu nje ya nchi, mauti imemfunika, yuko kitandani. Bwana akaniambia hiyo mauti sio kansa, hiyo ni mauti ya majini yamemwenea mwili mzima. Alafu niko madhabahuni Arusha nahubiri siku ya Jumapili. Saa ya kwamba nikanyosha mkono kwenye kamera, kumbe kule wananifuatilia saa hiyo hiyo. Oh, Mungu kaa mbinguni, usije duniani watakuletea umbea. Kaa huko tuhudumie ukiwa huko. Sema amina kama unanielewa. Haleluya. Tumepewa vitu vya thamani, wachungaji wanajua. Kama tukikubali. Sikiliza, matumishi feki na hawa waganga unaowaona, wao wanaongozwa na roho ya utambuzi ambao ni pepo maalum linachojifunua ndani yake. Wao na Roho Mtakatifu originali. Shida anaweza akakuwekea wivu, akawekea kachuki. Hiyo ndio inakuwa road block ya njia yako, Mungu asishuke kwako. Maana Roho Mtakatifu ni mpole kama ua. Sasa ndio maana unaona watu feki wanaofanya kinyume na Biblia, wanaohadaa watu, kwani wanaongozwa hilo, unafikiri ni Mungu? Mwenye Mungu original ni watu wa kiroho, ni watumishi wa kiroho, ni watakatifu wa kiroho ambao wakiomba Roho Mtakatifu anajifunua, ambao ni Mungu mwenyewe. Oh, hey, inapendeza Bwana, inapendeza kuliko ya shetani, inapendeza. Hata kama ina gharama inalipa. Hata kama ina gharama inalipa. Shida sisi tuniangalia makanisa, huyo wa dini gani? Unaanza kutafuta makosa yao, unasema sio wa kiroho, sio wa kiroho. Sasa wewe ni wa nini? Awaye wa kiroho ni Roho Mtakatifu kuwa ndani yake. Wa kiroho yoyote, awe mjini, awe mashambani, awe wa kiroho ni Roho Mtakatifu kuwa ndani. Hebu sema amina kama unanielewa. Na anayefungua njia ni Mungu aliye hai, ni Mungu aliye roho. Sijui tuko pamoja. Watu wa kiroho walidharauliwa sana, lakini heshima ya Mungu inarudi. Nakwambia inarudi. Na kanisa lolote bila kuajali limeandikwa dhehebu gani, Roho Mtakatifu akijifunua katikati yao kwenye ibada zao, hilo kanisa ni la Mungu aliye hai. Hilo la Mungu aliye hai wewe. Hata kama linaitwa Matofali Church, ni la Mungu. Maadamu mbingu zijifunue, kwisha. Asikiaye na afahamu. Bwana Yesu asifiwe. Nilipoomba, baadaye wanapiga simu ya kanisa, wanasema huyo mtu yuko kitandani, wakatuma mpaka na picha, wakasema ilikuwa ni neno letu kabisa. Na huyo mgonjwa amewekewa hiyo na simu, sauti anasikia, yuko ICU Amerika. Mungu wangu, Mungu wangu. Siku ya pili ametolewa ICU, amekaa mezani, zimetumwa picha, ameamini na kuambia anakula. Walikuwa wamempa siku tatu atakufa. Na kuambia siku tatu ndio Yesu alifufuka. Na kuambia yeye amekaa, kesho yake anakula. Yuko Amerika. Na kuambia nimepata thamani. Sumbe amepata thamani kwa sababu ya kumtunza Mungu ndani yake. Sema amina wewe.
Value yako itapanda pale utakapokula gharama. Ina gharama lakini inalipa. Wacha wakuseme, wacha wakudonoe, wacha wakuona mbaya, weka na Mungu. Moyo wako wapende, wapende adui zako, hata kama hawajui, wewe wapende. Weka na Mungu. Saa ya Mungu kukufunua, nataka nikwambie, watapiga magoti mbele yako. Sema amina. Yule mtu iko mzima anasema tunataka tumsikie hata Sumbe. Niambia mtukuzeni Bwana, mtukuze Bwana maadamu yu hai. Ili mradi najua nasema nini. Ndio maana anaposema kile Mungu anasema, unaona watu wanapokea miujiza yao. Sijaenda kuwagusa my friend. Ina gharama lakini nalipa. Huwezi kutamka tu mradi unatamka. Watu waliorekodi marekodi ya jana, juzi, mwezi uliopita, wiki iliyopita, si wangeona unarudia hayo hayo kama liturujia Baba yetu aliye juu mbinguni. Ukijifunza ndipo utaona Mungu anavyofanya kazi. Nilitafuta Mungu kwanza, nililala na njaa, nilitukanwa, nilitembea na miguu kilomita nyingi, nilikubali kutokumpoteza Mungu, nilikaa vichakani kuomba, nilikaa kwenye nyumba za watu kuomba. Mungu alipojifunua akanipa mitihani migumu sana, na wakati ananipa mitihani migumu nilifanya kwa moyo wangu wote. Wengine walining'onga, wengine walinikubali. Nilisimama, sikugeuka. Bwana anambia nakupitisha jangwani. Niliwapitisha wana wa Israeli jangwani, ndio maana nikawapa nchi yao. Ili nikupe kipawa maalum, lazima nitakupitisha jangwani. Utakataliwa hata na ndugu zako na jamaa zako, hawatakuelewa. Ndivyo ndivyo mwandaa Daudi mfalme alikataliwa na ndugu zake, alifuatiliwa na mfalme porini ili apate kuuawa, lakini yeye hakuwa na kisasi. Alikaa mbele zangu kutafuta ratiba yangu, alipoipata akawa salama. Sema amina. Kila mateso sugu kwenye mwili wako, kwenye maisha yako, kila mateso sugu yaliyong'ang'ania mwili wako, ukimwi, nasema na roho ya ukimwi, roho ya mauti, roho ya mateso, uliotupiwa na kulogwa, ulioachiliwa na wachawi, ulioachiliwa na nguvu ya laana ya kiganga, roho ya mateso, kwa jina la Yesu Kristo ninaamuru kutoka sasa, mateso vunjika. Nasema mateso vunjika, yaliyosimamiwa na anga la adui, yaliyosimamiwa na nguvu za giza, yaliyosimamiwa na mateso ya mauti, yaliyosimamiwa walioshikwa miguu yao. Kuna watu wameshikwa miguu yao, kwa jina la Yesu Kristo ninaamuru adui achilia miguu yao. Get out! Get out! Roho ya mateso kwenye kifua. Kuna mtu ana shida ya kifua, kimekaa muda mrefu, kila wakati ametumia dawa, baada ya muda inarudi, anatumia dawa, baada ya muda inarudi. Nasema hivi, inataka kugeuka kuwa athma. Wanasema wakati mwingine ni athma, wengine wanasema utatumia dawa ya TB, ukatumia dawa ya TB bado hali inaendelea. Nasema hiyo roho iliyokaa kwenye kifua chako, hiyo nguvu iliyotupwa kwenye kifua chako, kwa jina la Yesu Kristo, in the mighty name of Jesus, achilia kifua chake, achilia na koo lake. Yes, msaidie mtu huyo. Achilia kifua chake, achilia na koo lake, achilia kifua chake, achilia na koo lake, kwa jina la Yesu. Bwana yeye ni mponyaji. Bwana pita na uponyaji wako. Baba pita na uponyaji wako. Baba pita na uponyaji wako, kwa jina la Yesu. Nguvu za mauti, roho ya faraka. Kuna watu wamefarakana ndoa zao, wako hapa. In the mighty name of Jesus. Kifua chako kinaachiliwa. Ninaona mtu ambapo anatoa nywele kwenye mdomo wake. Wakati mwingine unaona unatoa nywele kwenye mdomo wako. Nguvu za giza zilizopandwa kwenye kifua chako ili uwe mlemavu na sasa huwezi kufanya kazi vizuri. Ninaamuru hicho kifua kutoka sasa na kutenga na hizo nguvu zinazokupiga usiku wa manane, na kutenga na hizo nguvu zinazokutesa usiku wa manane. Nguvu za giza, achilia watu hawa. Yes, achilia watu hawa in the mighty name of Jesus. Roho ya ulemavu, nasema na roho ya ulemavu, na kemea roho ya ulemavu, ulemavu kwenye ndoa yako kwa jina la Yesu. Achilia viuno vya watu hawa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Jesus. Kuna baadhi ya vijana ambao wamefungwa uzao wao, wamefungwa mafundo saba, Wamefungwa uzao wao mafundo 7 na maajenti kwenye matumbo ya uzazi wao. Ninaamuru hayo mafundo 7 mpaka kule nyuma. Fundo la kwanza kwa jina la Yesu lilokaa tumboni ili usipate uzao. Na kuna vijana ambao wanamtumikia Mungu kwa uaminifu. Angalia mpaka kale katoto ambao kamefungwa tangu kadogo kadogo namna hiyo. Unaweza ukashangaa kitu ambacho shetani anakifanya. In the mighty name of Jesus. Waliofungwa mara 7. Kuna watu vijana wengine ambao wanamtumikia Mungu kanisani kwa uimbaji, lakini ni waaminifu, ni watumishi wazuri, lakini ndoa zao zinatesa. Yes, ndoa zao zinatesa, hawapati uzao. Watumishi wanawatia moyo na kuwaombea. Leo ni siku yako. Umefungwa mara 7 tumbo lako ili usipate uzao, ili amani siwepo. Nasema kutoka sasa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, mara ya kwanza nafungua hilo tumbo, mara ya kwanza nafungua hilo tumbo, mara ya pili nafungua hilo tumbo katika jina la Yesu. Nafungua hilo tumbo mara ya tatu kwa jina la Yesu. Nafungua ile tumbo mara ya nne kwa jina la Yesu. Nafungua hiyo tumbo mara ya tano kwa jina la Yesu. Nafungua hilo tumbo mara ya sita kwa jina la Yesu. Yes, yes, walete mbele. Wanafunguliwa matumbo, leta hapa kwenye jukwaa, leta hapa ili wanapokaa hapa wanafunguliwa, wanakwenda kupata na uzao. Nafungua hilo tumbo lotasa, nafungua mara ya sita na kufungua mara ya saba. Ewe majini, hautamfunga tena, hautazuilia uzao wao tena, hautawanyima furaha tena, hautawasimanga tena. Naachilia double double, naachilia double double, double watoto wao, double uzao wao, double mapacha yao kwa jina la Yesu. Jesus, Jesus. Shetani anakufunga mara 7. Bwana ananiambia watumishi wameomba lakini mara moja, mara mbili, lakini wameapishwa mara 7. Leo nimemaliza mara ya 7. Uzao wako na utangazio unafunguliwa. Uzao wako umefunguliwa. Furaha yako imefunguliwa. Amani yako imefunguliwa. Unajua Bwana ameshuka hapa. Wewe acha kunishangaa sura yangu. Sura yangu ni kama ya kwako. Wewe angalia Mungu anashuka kukuhudumia. Kwa jina la Yesu Kristo. Kuna vijana wamezuiliwa elimu zao. Listen to me. Kuna vijana wamezuiliwa elimu zao. Na wengine wameapishwa kwa nguvu za giza, wameambiwa ndio hawawezi kusoma. Natamka sasa wataenda kusoma. Hilo ni jambo la kwanza. La pili, wameambiwa wengine watoto wa fulani wanasoma, baba yao wanajitahidi na mama yao wanasoma, wanajitahidi watoto wa fulani, lakini wakwetu hawasomi. Mbona wako hapa manyumbani wanakunywa na pombe, wanavuta bangi, hawana mwelekeo. Watoto wao ndio wanasoma, wameenda kuwafunga. Hiyo wakaapisha, wasema hata kama wanaenda kusoma, wakirudi hapa, hata wakimaliza elimu zao, hata wakipata hela, lakini hawataoa, hawataolewa. Shetani anasema katika kitabu cha Ayubu sura ya 38, Mungu ananukuu maneno ya shetani ambaye alisema kwenye Ayubu 38 mstari ule wa 11, anasema utafika mpaka hapa lakini hautapita, na hapa mawimbi yako yenye tayo yatazuiliwa. Mstari wa 17 anasema umetambua utendaji wa kuzimu. Sikiliza, kila aliyezuiliwa elimu yake kwa jina la Yesu utakwenda kusoma, utatimilika, na baada ya kusoma utafika wakati utaoa, utaolewa, utafanya kazi. Navunja hiyo beria, navunja hiyo vifungo, navunja hiyo vizuizi vilivyosema utasoma, utakwenda kusoma. Nafungua mlango wa kusoma kwa jina la Yesu Kristo. Nasema nafungua mlango wa kusoma, nenda ukasome, maana fedha ni mali ya Bwana. Mungu anafungua mlango mbele yako kwa jina la Yesu. Jesus. Mungu anaondoa hicho kizuizi na kilaani hicho kizuizi kilichozuia maisha yako kwa jina la Yesu. Sikiliza, kuna watu ambao wana shida mbalimbali. Bwana ananiambia fungua njia, wajue mimi ni Mungu wa Ibrahimu, mimi ni Mungu wa Isaka, nitafanya njia mahali hakuna njia. Baba, katika jina la Yesu nafungua njia zao, wala adui asizuie. Baba, pita kwenye maboma yao kwa jina la Yesu Kristo. Bwana ananiambia kuna baadhi ya wafanyakazi wa serikali ambao wanastahili kupandishwa promotion zao, madaraja yao, vyeo vyao, lakini wale walio waaminifu wameshindwa kupandishwa. Wale walio waovu ambao maajenti wamepita Wanaenda kuwazuia wale wanaostahili kupandishwa vyeo vyao. Nisikilize, ni Tanzania nzima. Maana Mungu anapogusa serikali, yeye ndiye Mungu mkuu wa serikali. Anaongoza na waweka wanadamu kwenye nafasi kama anavyotaka. Na sisi wote tuko chini ya serikali, na Mungu wetu anatusaidia. Kuna watu ambao wangepandishwa vyeo muda mrefu, lakini wamezuiliwa na nguvu za giza. Mungu anaambia angalia, ni waaminifu, ni waaminifu kwenye nafasi zao, wanafanya kazi kwa bidii, lakini wanapofanya kwa bidii ndio kama vile wanadharaulika, ndio wanaonekana hawafai. Saa ingine hawalipwi haki zao, hata kazi wanazofanya hawalipwi haki zao zinazostahili. Bwana anaambia niite mimi mwenye haki, niite kwa ajili yao. Ile nguvu za giza, zile nguvu waliotoa kafara, ili wale waaminifu wasipandishwe ngazi zao, vyeo vyao, maana wamesoma, wana CV za kutosha, wanastahili kufika madaraja hayo. Wengine wamepita miaka 5, wengine 10 hawajapandishwa, wengine wa nyuma wanapandishwa. Bwana anaambia jambo hilo, yeye ni mwenye haki, anaambia sema jambo hili, na mimi Mungu naenda kuingilia kati. Wengine wataibishwa, wengine watakamatwa waziwazi, watajulikana mbinu zao, na watoto wale waaminifu watainuliwa kwenye ngazi za serikali, ngazi tofauti tofauti. Nasema Baba, katika jina la Yesu Kristo, wale ambao wamesema juu ya serikali, ambao wanahitaji kupandishwa vyeo lakini wamezuiliwa na maajenti, natamka kutoka sasa, pigana dhidi ya maajenti, pigana dhidi ya maajenti waliozuia vyeo vya watu wa Mungu, waliozuia madaraja yao, na wainua kwenye madaraja yao, na wainua kwenye madaraja yao, na wainua kwenye nafasi zao, na wale walionyimwa stahiki zao, walionyimwa haki zao, natamka haki zao zikatokee in the mighty name of Jesus. Baba, natamka haki zao zikatokee, haki zao zikatokee katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hakuna atakaye kuzuia tena. Kutoka leo haki yako inaenda kutokezea. Kutoka leo baraka zako zinaenda kufunguliwa, fedha zako zimefunguliwa, uchumi wako umefunguliwa, pasipoti yako imefunguliwa, safari zako zimefunguliwa. Nenda kibiashara, nenda kiufugaji, nenda kihuduma. Bwana yuko pamoja na wewe in the mighty name of Jesus.
Huyu Yesu ni wa ajabu, ametenda maajabu.
Yes, unaweza kuwarudisha hawa.
Mama huyu amesema yeye alipokuja hapa alikuwa na tatizo la kiuno na alikuwa ana shida, amekuja akiwa na maumivu makali sana.
Mungu akabariki kabisa. Amen. Ndio. Ndio. Ya kiuno.
Lakini mara baada ya wewe kuomba, sasa Mungu amemfungua na huyu hapa sasa anatembea.
Ndio. Yesu amemgusa na anatembea.
Tembea mama.
Asante sana.
Tembea mama.
Njoo.
Huyo. Huyo. Huyo.
Nilianziaga huko kijijini, yani nikaumia kiuno kikawa kinaniuma, kina miaka kinanitesa hivi sasa.
Kwa hiyo kikao kinakutesa kina miaka.
Hivi
Sasa tumeomba, umesikia, umefunguliwa.
nimesikia kinaachia.
Kimeachia. Nani kakufungua mamangu?
Yesu.
Yesu Kristo. Mpe Yesu makofi kabisa.
Mtumishi wa Mungu, kuna mwingine baba.
Nenda na uzima huo.
Na kuna mwingine yuko hapa.
Ndio.
Na yeye alikuwa anaumwa magoti na kiuno.
Alikuwa na shida ya magoti na kiuno.
Lakini baada ya wewe kuomba, sasa yuko huru na yuko hapa.
Ndio. Yesu amemgusa, Yesu amemgusa huyo.
Tembea mama. Huyo hapo.
Mpe Yesu makofi wewe.
Huyo. Huyo hapo.
Watokezee huko mbele.
Huyo.
Nenda na uzima huo, Mungu akubariki. Ndio, mwingine.
Kuna mwingine hapa.
Ndio.
Mama anasema madaktari walimpima, alikuwa na shida ya pingili za mgongo.
Ndio. Pingili za mgongo.
Na mguu wake wa kulia ulikuwa unawaka moto.
Ndio.
Lakini mara baada ya wewe kuomba, sasa yuko huru.
Ndio. Yuko huru.
Na huyo hapa baba.
Hebu njoo mama.
Huyo hapo.
Huyo.
Huyo.
Mpe Yesu makofi wewe. Oh.
Nilikuwa na shida pingili ya kwenye kiuno, nilienda kwa madaktari akasema vimeachia, na mguu wangu wa kulia ulikuwa unawaka moto sana na kujaa, lakini baada ya kuombewa na kufunguliwa nimepona kwa jina la Yesu.
Ndio. Ndio. Sawa. Oh. Ndio. Umepona kwa jina la Yesu.
Mpe Yesu makofi. Kwa hiyo unaweza ukainama sasa. Mpe Yesu makofi Bwana. Nenda na uzima huo.
Mtumishi wa Mungu, kuna mwingine.
Ndio.
Ulipokuwa unasema kuna mtu ana shida ya macho.
Kuna mtu alikuwa na shida ya macho, yes.
Mama huyu anasema yeye alikuwa na shida ya macho.
Ehe.
Na alikuja hapa akiwa na miwani.
Haya.
Na bila miwani alikuwa hawezi kuona.
Oh.
Sasa amevua miwani na yuko hapa anasema anaona.
Anaona.
Huyo hapo.
Mama njoo.
Huyo hapo.
Oh, we. Yesu makofi Bwana.
Anaweza. Bwana wa mabwana. Anaweza.
Macho yalikuwa yananisumbua, sioni, navaa mawani kila siku.
Kwa muda gani mama?
Kwa muda mrefu tu.
Oh. Sasa tumeomba Mungu akakufungua sasa ndio maana huvai.
Yani mpaka nimeondoa mawani sasa hivi sivai.
Umeondoa mawani sasa uko huru.
Sivai. Niko huru.
Mpe Yesu makofi. Shangilia Yesu kwa makofi wewe.
Mtumishi wa Mungu, Mungu ametenda tena.
Ndio.
Mama huyo anasema amekuja hapa, alikuwa na shida ya miguu miaka 10.
Ndio. Miaka 10.
Alikuwa akitembea anadondoka, anaanguka.
Oh.
Na hapa alipo amenionyesha kwamba siku za katikati hapa alianguka kwa sababu ya shida ya miguu. Lakini sasa ni mzima na yuko hapa hata anaweza kurukaruka. Huyo hapo.
Mama njoo.
Huyo. Huyo.
Mama ulikuwa na shida ya
Nilikuwa na shida ya miguu miaka 10.
miguu, ilikuwa inafanyaje miguu?
Inauma, siwezi hata kutembea wala kurusha miguu.
Oh. Wala kufanya hivyo huwezi.
Hata kufanya hivi mtumishi wangu.
Sasa tumeomba Mungu akakufungua.
Mimi juzi nimedondoka, alama hii hapa.
Ambao
Lakini nimedondoka kwa sababu ya miguu.
kwa sababu ya ile tatizo la miguu.
Namshukuru Mungu nilivyofika hapa, naona miguu yangu ni
Nani kakuponya?
Yes.
Nani kakuponya?
Yes.
Yesu Kristo aliye hai, aliyefufuka.
Yesu. Yes.
Unaweza Bwana wa
Cheza kidogo wewe.
Unaweza. Unaweza Bwana wa mabwana. Unaweza.
Mtumishi wa Mungu, kuna mwingine.
Yes.
Anasema yeye alikwenda Dar es Salaam kufanya kazi.
Sawa.
Alipofika Dar es Salaam walimtupia jini.
Haya.
Anasema aligundua kwamba ana magonjwa kwenye kifua chake.
Ndio.
Na kifua kilikuwa kina shida.
Ndio.
Lakini mara baada ya maombi sasa ni mzima na yuko huru.
Ndio. Na anajisikia yuko free.
Huyo hapo.
Mpe Yesu makofi wewe. Mpe Yesu makofi. Asante Yesu. Asante Bwana. Na si tu magonjwa. Kila mtu ameguswa hapa, uchumi wako unakwenda kubadilika.
Mtumishi wa Mungu, kuna mwingine.
Ndio.
Mama huyo anasema alikwenda hospitali.
Ndio.
Alikuwa na shida ya pingili za mgongo.
Alikuwa na shida ya pingili ya mgongo.
Na hapa alipo ana kitu cha namna hii ambacho amepewa na madaktari.
Ndio. Oh,
Na alipokuja hapa alikuwa amevaa hiki.
Oh.
Lakini baada ya maombi, ulipofanya maombi hapo, sasa yuko huru na huyo hapo. Huyo hapo, ili dunia ijue.
Mama kuja. Leta na hiyo nani?
Ili dunia ijue Mungu yuko hai. Huyo hapo.
Huyo. Amen. Mama, hii nani ndio ilikuwa ya kwako?
Ilikuwa kwangu mtumishi.
Wanaitaga nini hii kitaalamu? Wanaitaga nini hii?
Wanaita lumbar constant, lakini sijui zaidi hapo.
Ilikuwa inakusaidia
ya uti wa mgongo, pingili na nyonga.
Pingili na nyonga.
Ndio mtumishi.
Kwa sababu ilikuwa ina shida.
Ndio mtumishi.
Kwa muda gani mama?
Tangu mwaka jana.
Tangu mwaka jana.
Ndio.
Lakini umekuja hapa kwenye hivi viwanja kwa mkutano, Mungu akakugusa.
Mungu amenigusa, nimepona katika jina la Yesu.
Ulikuwa huwezi kufanya nini?
Yaani siwezi kuinama, niliambiwa nisiiname kabisa, na deki nikiwa nimesimama.
Unatumia zile nani za kudekia ukiwa umesimama.
Ndio.
Sasa hivi unaweza ukainama?
Nainama.
Hebu inama tu. Wow. Yesu makofi wewe. Mungu akubariki kabisa. Amen. Amen. Haya.
Ni matendo ya ajabu sana.